Na hiyo maneno, Your Excellency, hata imenistua kidogo.
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel, guys. Hey, Angry Geoffrey Ruku attacks William Samoei Arap Ruto. And hii guys, nimekwambia ni trap ya William Ruto kumwekea Professor Kithure Kindiki. William Ruto decided to appoint Geoffrey Ruku to represent Mithika Linturi position. So Geoffrey Ruku ni CS. And now Geoffrey Ruku was a member of parliament in Mbeere North. But wakati ambapo Geoffrey Ruku aliweza kuwa nominated kama CS, alituambia hii, sikiza.
From morning, I've seen a lot of such kind of stories in the social media. So I was not aware at all that such a nomination can happen today, and I can be nominated by His Excellency the President as the Cabinet Secretary in his cabinet. I have served the people of Mbeere North for 2.5 years with dedication and commitment. I've also been very key supporter of His Excellency William Ruto government. And I think in his own wisdom, he has seen it as good I serve as a cabinet secretary. I want to thank him for this nomination. And in case the National Assembly of the Republic of Kenya does the vetting and I'm successful and sworn in, I will serve the Republic of Kenya in that office with the same dedication and commitment I have served the people of Mbeere North. It's a great honor and privilege to serve as a cabinet secretary. This I will do without failing the people of the Republic and also without failing His Excellency the President.
And baada ya hapo, after days on yesterday, Geoffrey Ruku decided to attack the government. Na ndio maana nimekuambia guys, hii ni game ya William Ruto kumwekea Professor Kithure Kindiki. Na baada ya Geoffrey Ruku kuattack government, Deputy President decided to confront Geoffrey Ruku. Na hii ndio imekuwa problem kwa Professor Kithure Kindiki in residents of Mount Kenya. Imekuwa shida kwa residents because now Geoffrey Ruku was telling the government that hii mambo haijafixiwa hapa mountain, hii mambo, hii mambo, hii mambo, ambapo ni matarajio ya wananchi kusikia kutoka kwa Geoffrey Ruku. But now wakati ambapo Professor Kithure Kindiki aliamka, he decided to confront Geoffrey Ruku badly. Unaona watu wangu? So hii itakuwa vita ya Geoffrey Ruku na Professor Kithure Kindiki. So wakati ambapo Geoffrey Ruku atakuwa anashika residence, then Professor Kithure Kindiki anakuwa kicked out. Akiwa kicked out, then Geoffrey Ruku akuwe na usemi upande wa Mount Kenya, ndo William Ruto atakuwa anamchukua kama maybe deputy president upande wa Mount Kenya. Unaona watu wangu, because huyu Geoffrey Ruku amekuwa akisema hapa iko sawa, hapa iko sawa, so wananchi wameanza kumsikiza. Unaona watu wangu, I want you to pay attention, but kabla usikize, ensure umelike video ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Anasema thanks kwa hiyo like yako. Kwa hivyo guys, first of all nataka usikize Geoffrey Ruku jinsi ambavyo ana destroy serikali ya William Ruto. Then Professor Kithure Kindiki decided to attack Geoffrey Ruku with his remarks. Sikiza.
Na hiyo maneno, Your Excellency, hata imenistua kidogo, ya kwamba ati hii kiti si ya Ruku. Nilikuwa nafikiria hii kiti ni yangu ya Ruku, nimeambiwa pana, hii kiti ni ya jamii ya Wambeere na jamii ya Embu County. Na mimi nimetii kabisa na nimesema niko hapo na nitahudumia Kenya mzima nikizingatia sheria na wajibu ya sheria ya Kenya. Kwa hivyo wako na shukrani mingi. Ukiona rais, unajua lazima muongee na rais wa Kenya, umwambie ya kwamba wazee wa Mbeere, naongea kwa niaba yao, wako na furaha na wamesema asanti na ni shukrani mingi sana ya kwamba alionelea na mlikaa na yeye na mkaonelea kwamba bendera ya nchi ya Kenya iwe katika hii jamii ya Wambeere. Pia Your Excellency, wamesema ya kwamba wao wanajua ya kwamba they are few in terms of numbers. I think according to 2019 census, Mbeere as a community we have about 269,000 people. Kwa hivyo ni heshima kubwa kwa serikali na kwa rais kuonelea kwamba even the minorities in the Republic of Kenya are represented within the face of Kenya, are represented in government. Pia wazee wamekaa na wakasema ya kwamba kwa hiyo maneno ambao kwa hayo ambao wamefanyiwa na serikali kupewa bendera na pia zile project ambazo zinaendelea katika community ya Mbeere ama hapa kwetu Embu County, kuna project ya Kanyombora, Kamumu, Soko, Kagere Road ambao the contractor is on site, anafanya kazi. Wanasema ni asanti mingi sana kwa serikali kwa kuhakikisha kwamba hiyo barabara inawekwa rami. Wanasema pia ni asanti kwamba pale Kanyombora kuna irrigation project ambayo inaendelea. Irrigation project ya Kanyombora ya 280 million. Wanasema ni asante. Hapa Ndawa, hapa tuko. Kuna project ingine ya irrigation pia ya 150 million ambayo ni ya irrigation, inaitwa Kamata Irrigation Project. Wanasema ni asanti mingi sana kwa serikali. Pia wanasema ni asanti kwa projects za stima zile ambazo zinaendelea. Kuna moja imemalizika iko huko Sheria, watu wako na stima huko Sheria. Ingine Shiandia watu wako na stima. Ingine huko Karerema stima iko. Ingine huko Kanyaga stima iko. Also there are two others which are ongoing at the moment. Huko Kamashu inaendelea. Huko Ndutole inaendelea. And we have other 20 ambazo serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto imepanga na hiyo mpango inatimizwa this month moving forward. Kwa hivyo wanasema asante mingi sana kwa project zote zile ambazo serikali inaendeleza. Pia wamesema, Your Excellency, ya kwamba wanajua kuna barabara ambayo imewasumbua, na mimi nimewahakikishia kwamba wakati nimeingia pale kwa cabinet, I have been assured ya kwamba ile barabara ya Gikuyare kuelekea Mumenje kwenda Kirie kufika Ishiara, pia Your Excellency, hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itawekwa rami mwaka huu. Na kwa hiyo maneno yote, hao wazee wameamua ya kwamba watakaa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki. Wamesema they are going to support and his deputy Professor Kithure Kindiki, na watakaa ndani ya serikali na hakuna kutoka ndani ya serikali sasa, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, mwaka huyo mwingine, 2027, 2028, 2029 ikienda mbele. Ya mwisho, Your Excellency, wamesema ya kwamba Yule ambaye hundreds ya by-election mmoja wao asimame na chama ya UDA, huyo ndio sisi zote kama jamii ya Wambeere ya Mbeere North tutaunga mkono, tumpigie kura, ashinde kura ya by-election ya mbunge na aende pale bungeni akuje tufanye kazi na yeye katika serikali. Those are the assurances which have been made today.
So my younger brother Ruku, hiyo bendera ni heshima, uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera. Sio kitambaa, hiyo bendera sio kitambaa, hiyo ndio iko na heshima ya taifa, utaifa wetu kama nchi, like an independent country is represented by a symbol called the flag. Si namna hiyo? So uheshimu bendera, utetee serikali, na pia vile vile ueleze wananchi yale serikali inafanya, na ile bado haijafanyika usukume. That's why you are in government, usukume mpaka ifanyike. Huwezi kuwa wewe rais na hao wazee wamekubariki, kwa sababu kabla rais akuteue lazima aangalie na asikize, na ako na system ya kusikiza, ajue kama uko na heshima nyumbani. Hao wazee wamekuheshimu, rais amekufanyia heshima, umepewa bendera. Hii county bendera ni wewe tu unapeperusha. Haiwezekani ati wewe yule yule ambaye umebahatika, Mungu amekupatia bahati, rais amekubahatisha, wazee wamekubariki, alafu wewe ndio unakuja kuchochea wananchi hapa, na ile mambo bado kutendeka, badala ya urudi Nairobi usukume rais na deputy rais na cabinet ministers wenzako ifanyike, unakuja kuchochea wananchi hapa na kuleta chuki na kuleta uchochezi na kulalamika kama mwananchi wa kawaida. Your business first, you must tell the people what has been done. Number two, ile imekwama. Hiyo mambo unaniambia hapa. Sasa wewe sio mbunge tena. Wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia tunaenda kusukuma na wewe. Wewe sio mbunge wa kusema ho serikali hiyo, serikali ni wewe. Kwani serikali ni nani tena? We sit with you in cabinet. That is the highest decision making body of the country. Na chairman ni rais. Na mtu yake ya mkono ni mimi. So you cannot be a minister na badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kama umeshindwa kutetea watu, out. Kama unataka kutetea watu ya Mbeere wapate maendeleo, in. Kana ne ata andu atu neguo kana teguo? Yes, you cannot be in government and then you are speaking like the opposition. Mimi sasa ni miezi sita nimekuwa deputy president. Umesikia nikilalamika hata siku moja? You cannot complain. You must work hard to make sure that what is not being done is being done because it is your responsibility. Si namna hiyo? Ile barabara inakwama, unaenda unasukuma, budget inapatikana, una remind rais hapo, anaita minister wa treasury, tunaweka kwa budget, inatengenezwa. Kijiji ambayo iko na stima, wajumbe wanakueleza, unaongea na watu ya stima, unaita waziri, unaita PS, inanyoroka. That is the work of us who are in government.
Zile project ambazo zinaendelea katika community ya Mbeere ama hapa kwetu Embu County, kuna project ya Kanyombora, Kamumu, Soko, Kagere Road ambao the contractor is on site, anafanya kazi.
Wanasema ni asanti mingi sana kwa serikali kwa kuhakikisha kwamba hiyo barabara inawekwa lami. Wanasema pia ni asanti kwamba pale Kanyombora kuna irrigation project ambayo inaendelea. Irrigation project ya Kanyombora ya 280 million. Wanasema ni asante. Hapa Ndawa, hapa tuko, kuna project ingine ya irrigation pia ya 108, 150 million ambayo ni ya irrigation, inaitwa Kamata Irrigation Project. Wanasema ni asanti mingi sana kwa serikali. Pia wanasema ni asanti kwa projects za stima zile ambazo zinaendelea. Kuna moja imemalizika, iko huko Sheria, watu wako na stima huko Sheria. Ingine Shiandia, watu wako na stima. Ingine huko Karerema stima iko. Ingine huko Kanyaga stima iko. Also there are two others which are ongoing at the moment. Huko Kamashu inaendelea, huko Ndutole inaendelea, and we have other 20 ambazo serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto imepanga na hiyo mpango inatimizwa this month moving forward. Kwa hivyo wanasema asante mingi sana kwa project zote zile ambazo serikali inaendeleza. Pia wamesema, Your Excellency, ya kwamba wanajua kuna barabara ambayo imewasumbua, na mimi nimewahakikishia kwamba wakati nimeingia pale kwa cabinet, I have been assured ya kwamba ile barabara ya Gikuyare kuelekea Momenje kwenda Kerie kufika Ishiara, pia Your Excellency, hawa wazee wanaomba uone kama hiyo barabara itawekwa lami mwaka huu. Na kwa hiyo maneno yote, hao wazee wameamua ya kwamba watakaa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki. Wamesema they are going to support and his deputy Professor Kithure Kindiki, na watakaa ndani ya serikali na hakuna kutoka ndani ya serikali sasa, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, mwaka huyo mwingine, 2027, 2028, 2029 ikienda mbele. Ya mwisho, Your Excellency, yule ambaye hundreds ya by-election, mmoja wao asimame na chama ya UDA, huyo ndio sisi zote kama jamii ya Wabere ya Mbeere North tutaunga mkono, tumpigie ashinde kura ya by-election ya mbunge na aende pale bungeni akuje tufanye kazi na yeye katika serikali. Those are the assurances which have been made today, and I thank you, Your Excellency, for finding time, because I know wewe haukuwa hata ufike hapa, lakini wakati tumeongea na simu ukaniambia huko Kirinyaga, nikakuomba sana sana upitie tu hapa karibu ukienda nyumbani. Na andu etu angakurigania ni kwega muno sana tondu riu ni kwenukite athiite mucii, ana ametoka Kirinyaga anaenda nyumbani, akasema ni okay, Ruku, nimesikia lakini unanifanya vibaya, mimi ungeniruhusu niende nyumbani. Naambia lakini sasa wewe ni jirani yetu, kama wewe ni jirani yetu jamani, si upitie tu usalimie hii wazee wa mbele halafu uende wapi? Nyumbani. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Your Excellency, we thank you for finding time to be with us, with these elders, distinguished elders of this community. And for now, hiyo ndiyo tumesema, tunakushukuru